Merci beaucoup, mubarikiwe kabisa. Nitapendelea mwenye na Biblia aiache wazi Biblia yake. Napenda kusema na watoto ya Mungu, ndo bali napenda kusema nabo. Watoto ya Mungu ni bale banakuwaka na kiu kya kumtafuta ule aliye baumba, ule beko naye lazima. Batoto ya Mungu ni bale abana na limite kwa kumwita Mungu wabo. Merci beaucoup. Leo tuko na sina mwa mzuri sana, ile inasema Mungu atutawalishe juu ya maadui yetu, atutawalishe juu ya bitu vyote, juu ya magonjwa, juu ya bifo, juu ya bitu vyovyote. Mungu atutawalishe, make atufanye tutawale. Ndo ile yenye tuko nayo sina siku ya leo. Tulisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati au Mambo ya Siku ya Pili sura yake ya 7 mstari wake wa 7 hadi 8, ama Chronicles, Second Chronicles chapter 7 verse 7 to 8, ama Deux Chroniques chapitre 7 verset 7 jusqu'à 8. Maandiko ilisema hivi, asema tena Solomono akatakasa uwanja katikati uliokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa sababu kule alitoa sadaka za kuteketezwa na mafuta ya sadaka za salama, kwa sababu ile madhabahu ya shaba yaliyofanya Solomono haikutosha kutoa sadaka ya kuteketeza na sadaka ya unga na mafuta. Pale tu ndo nilikuwa napenda tu pa hii fasi, utasikia juu ya nini mimi nilipenda hii fasi. Bwana atubariki tena. Tuko paka mwali ya mzuri, tutasemezea hapo. Utaweza, Mungu anaweza kukutawalisha je? Ndo ulizo. Unajua kama tuko na sina, unapendeza ujiulize emo ulizo moya, na hiyo ulizo itakupatia hekima na akili ya kuweza kutambua. Maandiko kasema hivi katika kitabu cha Yoshua, nasoma tena na Yoshua, Yoshua sura yake ya 3 mstari wake wa 5. Maandiko kasema hivi, Yoshua akawaambia watu, mujitakase kwa sababu kesho Bwana atafanya ajabu katikati yenu. Bwana tubariki tena. Merci beaucoup. Ni wakati ya mzuri kabisa. Bila kuponda muda, nitasoma tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ndio pale penye tutapata sina yetu ya siku ya leo. Ile sina ya siku ya leo itatusaidia mwijuma yote mzima na itatuwezesha kufanikiwa. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 9 mstari wake wa kwanza tutaishia hako mutatu, ama Deuteronomy chapter 9 verse 1 to 3. Deutéronome chapitre 9 verset 1 jusqu'à 3. Anasema hivi: sikia e Israeli. Sisemi leo na Israeli, niko nasema na we mama, niko nasema na we baba. Leo utavuka Yordani uingie kwa kuriti mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa na yenye kuta hata mbinguni. Anasema na weye mama, uko nenda kutambuka kuingia mundoa yako, iko na kufundisha gisi utenda kutawala. Uko nenda kutambuka kuingia musalama yako. Ulikuwa mgonjwa sana, lakini anapenda kukutunza juu ya kuchunga deliverance yako, utawale juu ya magonjwa isirudie tena pa nyumba yako. Iko na kufundisha gisi ya kusema wakati ile utatambuka mateso ya njala kuingia muamani, kuingia muchakula, mukupokea chakula. Sasa iko nenda kutuambia, iko nenda kutufundisha, iko nenda kutuelekeza ni nini kile we na mie, ni nini we na mie kile tutafanya. Akasema watu wakubwa warefu wana wa Anaki Wanaojua unaowajua uliokuwa si ulio sorry, unaowajua uliokuwa ukisikia habari zao kusema nani anaweza kusimama mbele ya wana wa Anaki? Ile ni de true inasema, basi jua leo ya kuwa Bwana Mungu wako ni yeye atakayetangulia kuvuka kama moto wa kula, yeye atakayeharibu na atakayeangusha mbele yako. Hivi utawafukuza na kuwaharibu upesi kama Bwana alivyosema nawe. Ndo pale tutaishia hapa hii fasi. Maandiko iko wazi kabisa. Kama maandiko iko wazi, inasemezea kwa sababu ya watu kwanza. Tutaanza mbele tusemezee kwa sababu ya kutawala mataifa. Yeremia balimwambia, wewe ni silaha yangu na wewe ni shoka yangu. Wewe kupitia wewe nitavunja vunja mataifa, kupitia wewe nitavunja vunja gundi na mchungaji wake, kupitia wewe nitavunja vunja ufalme wa kuachana. Nitataka tuelewane kitu kimoya ili Mungu atuwezeshe kutawala. Tunashindwa kutawala mahali ambapo tunaposimama na tunapoikala juu ya nini. Kama Mungu anasema nitatangulia mbele yako, wakati nitatangulia kama moto ili kwenda kuwashusha wale mataifa bale benye wewe hawakuweza kutawala. Angalia katika kizazi kyenu, muna buchawi bwa nguvu, muna batu bakubwa ba nguvu, we hauwezi kuwa na sauti yoyote kumbele yabo, we hauwezi kuwa na misemo yoyote kumbele yabo, we hauwezi kuwa na mipango yoyote kumbele yabo. Hakuna kitu utapanga kumbele yabo. Hakuna kitu utapanga mbele ya bwana yako. Hakuna kitu kile utapanga mbele ya bibi yako. Hakuna kitu kile utapanga mbele ya mama yako. Maki heko juu. Lakini Mungu anataka akutawalishe. We umutawale, we utawale. Hasa ndugu yangu, tunapendeza tuelewe pa hiyo fasi. Tunapendeza tutambue hiyo nafasi. Tutatawala je? Maandiko iko wazi kabisa. Kama Mungu alisema tutatawala na kila uwezo wote ya maadui itakuwa chini ya miguu yetu, ni kwa sababu ya jambo moja. Unatakiwa, maandiko nasema Solomoni cha kwanza alianza kupanua nani nini mpango ama nini mpango yake ama fwashi ama mipaka ya nafasi yake, nchi yake. Alikuwa naona nyumba ya Mungu iko hapa, lakini anaendelea kutakasa na lupango yote mzima na nafasi yote mzima, kiwanja kyote kizima, ye anaendelea kukitakasa, anaendelea kukitengeneza. Maana yake alimaanisha kusema huku kote mimi natakasa, inahitajika Mungu aingieko, ende atawale, ende aguse ile nafasi yote, na ujue ya kwamba vile yeye ni Solomoni ndo alienda kuitakasa ile nafasi. Na wakati Mungu atashuka kule, yeye Solomoni akisema jambo batu watatii, akisema jambo magonjwa itatii, akisema jambo udongo utatii, akisema jambo bitu bitatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni yeye ndiye aliyetakasa ile nafasi. Kwa sababu gani? Ni yeye aliyesimama na kugombania ile nafasi. Huyu kama mtu anayeitwa Esteri alienda kutawala kwa sababu yeye alienda kusimamia Israeli, kubalilia kumbele ya mfalme, na sauti wakati atasema ikasikilika. Lakini nataka nikuambie kitu, nitakupa fumbo. Fumbo ni hii: Mungu kwa kuweka samaki kubwa ndani ya mtoni, asema hii ni Ocean Pacific Atlantic. Samaki yenye kuwa mu ocean, yenye kuwa mu mtoni mkubwa, haiwezi kuingia mu mtoni munene. Kitu gani?
Cha kwanza alitangulia Mungu, alitangulia mbele kuchimba, akafanya rindi, akaongeza bunene. Wakati alifanya rindi akaongeza bunene, pale mvula haikukuwa mchoyo, mvula ilinyesha ikaongeza mai na mai ikaongezeka. Maisha yako weye unatakiwa uchimbe, utengeneze rindi. Maana yake unatakiwa ufanye kile Bwana Yesu alichokisema. Bwana Yesu alisema nini? Bwana Yesu akasema, ukitaka kuwa mkubwa kuzidi bengine, tumikia kwanza batu bote, we ukuwe chini yabo batumikie, ujifanye kuwa mtumwa wabo, pale njo utakuwa mkubwa. Juu kila kitu kyote bataanza kutafuta bakulombe weye, kila kitu kyote bataanza kutafuta bakuulize weye. Kama mkizazi unasaidiaka, unapanaka hata kadogo konako, kwa misemo konayo, kwa hali ile konayo, uko nendo unapanua, uko nendo unatengeneza, hauna na mambo na mutu, auanguki pa mambo na mutu, unaenda unatengeneza. Ujue kusema familia yote mzima itaanza kukuelewa na kukusikia. Kisha kutoka mufamilia, anza kutengeneza na mubatu, kwa sababu wakati unapatia bafamilia pale unatengeneza, unatengeneza na unajenga ukuta. Ukipatia tena bainje, unatengeneza, unajenga ukuta. Ukikuwa natumikia batu ba mingi, mule utaanza kutumikia, ndo mule utaanza kutawala. Tunashindwa kutawala kwa sababu hatutumikii kuchimba, kuongeza rindi. Wewe ulishachimba rindi mwenye kizazi kyako tu, munyumba yako tu, we na bibi yako, utatawala tu bibi yako. Ukisema jambo lolote mahali popote, habatakuelewa, habatakusikia, kwa sababu wewe destination yako wala destiny yako ulitengeneza na ulichimbia rindi mubatoto yako. Na Mungu akimwanga mvua juu ya kunenepesha, juu ya kujaza mtoni, ataijaza kufuatana na rindi ambayo ulioichimba, marelation ambayo ulioitengeneza. Marelation ya mingi mazuri, kuwa na amani na batu mingi, wala kusafisha mambo sana, kutoka mubuchafu, kutoka mububaya, kufanizia batu bitu bizuri, kutendea batu bitu bikubwa. Ile kitu uko natengeneza mule moto uko napita, uko nafanya mambo ya mzuri. Njo kitu cha kwanza. Kama unafia kutawala juu ya taifa, kama unafia kutawala juu ya nafasi, kama unafia kutawala juu ya mambo yoyote, kitu cha kwanza, Yesu alisema, tumikia bantu bote. Itikia kuwa chini ya bantu bote. Kuwa chini ya bantu bote haina ile tunawazaka. Shi batoto ya Mungu tunakuwaka na sikia bingine. Oh, kujishusha ni mpaka wanze kuwa pa macho mapole sana, wanze kuwa pa macho usemaki sana. No, no. Maandiko nasema, les hypocrites n'hériteront pas le royaume des cieux. Bale banafiki habatariti ufalme wa mbingu. Unaweza kuwa uko mpole sana, lakini uko nafiki, hautariti ufalme wa mbingu. Hakuna kitu unafanya. Kuko batu banasemaka sana, lakini habana mambo na bantu, lakini habana shida na bantu. So, ndo kitu kile unatakiwa utengeneze mpaka yako. Kujishusha sio kusema kwamba Mungu ataniwezesha, Mungu atanipa, Mungu alishanifanya ngome, Mungu alishanifanya kichwa. Kuna mahali pengine ukisema tu, "Mi Mungu alishanilamusha, mi Mungu alishanitajirisha, mi Mungu alishanifanya," oh, iko najisifu, oh, iko nafanya hivi. Hapana, ile haiko ndo kujishusha. Kujishusha ni kunyenyekea, kuangalia vitu vile havistahili, we unavifanya. Kwa mfano moya kusema, unaweza ukapatia mtu ule batu bote wanadharau. Unaweza ukakimbilia mtu ule batu bote wanasema, "Huyu tuwe habiwezekani, na huyu tumwache." Unaweza ukafanya jambo ile batu bote habawezi kuifanya. Fasi yote wewe uko naitikia kutumikia batu, kujishusha, iko mukanisa, iko munyumba, iko mukizazi, iko wapi, unakuwa chini ya watu bote. Kubasaidia, kubongezea akili, kubakimbilia, ile mabitu uko nenda unatawala, mule uko nenda unafanya kazi, hata kama bakitaja jina yako, utasikilika na utatambulikana.
Hata kama ukienda kulomba mwile nafasi batakupa. Sasa maandiko nasema ombeni mutapewa, pigeni hodi mtafunguliwa, tafuteni mutapata. Ulienda kupiga hodi kule kwenye usharibisha, ulienda kutafuta pale penyewe au kuchimba mpaka, ulienda kwenda kuingia pafasi pale pastahili, na njo kwa maana hukupata. Lakini kama ulikosha panua mpaka, kama ulikosha chimba, ujue kusema Mungu ataingiza mai mingi na samaki banene, basamaki banene batakuwa pale. Ina maana ukikuwa natengeneza nafasi munene, unasafisha maisha yako, unakuwa na amani na batu bengi, ujue mule mubatu bengi na masamaki minene, makambare, ile masamaki ya buterezi ya minene, masamaki ya minene ile ya miba, masamaki ya kutisha ile yenyewe kama bei hawezi kuiuza. Bale ba maana ni bale batu benye banakuwaka baheshima sana, banaogopwaka ba autorite, batu bakwachana bale bantu mubale mule uko nenda unatengeneza, utajikuta unakutana nabo, utajikuta unakuwa pamoja nabo. Juu ya nini? Ulishatengeneza mpaka. Na wakati ile utaanza kusema mimi baba, mimi natawala, mimi natawala, utaanza kusema tu ni sauti huko tu, hauna kyokyote, lakini ukisema kitu wanakutii na watu wataanza kuuliza, ah, huyu kumbe ni mtu wa namna gani, wa aina gani? Batu ba autorite anasema banamusikia, batu ba autorite anasema banamuelewa. Sasa si batuelewe kwa sababu unatengeneza kama mpaka yako, na mule utatengeneza mpaka ndio mule Mungu atatembelea. Na Mungu akiona unatengeneza mpaka ataongeza tena mipaka ingine. Sikini nikwambie mfano mwingine. Siri ilimfanya huyu rais wa Tanzania ule alikuwa hapo Magufuli, siri ilimfanya atawale Tanzania na bote bamulilie sana, na bote bakuwe na mutii, na bote bakuwe banafuata kile kunasema. Siri ya kwanza ile alikuwa nayo sio bulozi, sio kwa sababu alikuwa na makuta, hapana, kwa sababu alikuwa na moyo wa kutumikia kila mtu, alikuwa na moyo wa kukimbilia kila mtu, hapana kuweka mipaka. Oh, huyo hastahili kuniona, huyo hastahili kunigusa, huyo hastahili kunifuata. Ah ah, wote mama ongea, huyu mama sikiliza, mama fanya hivi, mama ongea. Anasikia idea ya mtu wote, idea ya mtu wote, masikini, tajiri, mtu bote anababeba, anabasikiliza na bote kwa uwezo wake, akikuwa na uwezo anatimiza kile kitu kilimfanya batu bakwe mingi na bamuitikie, hata kama kumafwashi ingine kule abakutengeneza wakati alikuwa hapo eko raisi. Ile tu hali alianza kufanya, Mungu alianza kwenda anafungula mipaka, kwa sababu ye mwenyewe alianza kwenda na chimba na maji ilianza kwenda nafunguka. Na wewe maisha yako ndo kitu kile unastahili kuwa unatengeneza. Juu wakati utaanza kwenda kutawala, hautaomba maombi mingi, ni maaction tu ile ulifanya kile kilimfungulia mipaka. Huyu Dorcas alikuwa mwenye kuchimba mipaka kwa kushonea batu manguo, kufanya nini, ashaweka mule mule, alienda kufungulia mipaka na ba intercessor, Bajane na bayatima bale balikuwa ni ba intercessor kwake. Wakati anakufa banaanza kumuombea. Utafungula mipaka na utachimba, kutakutana ba intercessor bale watasema juu yako. Hautasema kitu mebo watasema, hautaomba kitu mebo wataomba, hautatafuta kitu lakini bo watafanya. Utakuwa mwenye watu wanachanga juu yako tu. Hey, tumchangie kwanza, tunamwona hii masiku akuli mzuri, avali mzuri, bana kuchangia, bana kupa. Haina kwa sababu uliwapa makuta, ulifungula mipaka, ulichimba. Tuwe na maisha ya kuchimba, kutengeneza, kufanya rindi, kufanya njimu inakuwa munene mu maisha yako, bila moyo wa kusita, bila moyo wa maumivu yoyote. Simama, kile uko nacho chimba nacho, akili uko nayo chimba nayo, mipango uko nayo fanya nayo, utaweza. Huyu President Magufuli alikifanya. Kama tutasema ni buchawi, ba president bangapi ni bachawi mudunia?
Mbona bengine abaweze vile gisi alifanya? Ni moyo kwanza, ni roho kwanza. Unaweza kuwa na Mungu lakini haupendi kuona chimba mipaka, ni bure. Unaweza kuwa na buchawi sana, auchimbe mipaka, ni bure. Hata ukuwe na buchawi bwaje, lakini kama haujui gisi ya kufanya business, hakuna kile utafanya. Hata kama uko na Mungu je, haujui gisi ya kufanya business, hakuna kile utafanya. Ni vitu biko simple. Nitakwambia tena siri ya pili ama siri ya mwisho ya mama. Kama mama batoto banamuliaka sana na batoto banamkimbiliaka sana na batoto banikaa banamutii kupita hata baba, na wakati baba ingine iko na laumu mama, wewe unaona batoto yako vile balifanya, unaona mtoto yako juu baba anaona batoto biko na mutii, baba anaona batoto biko na mutii mama. Ni juu ya nini? Bamama wanakuwa na kasiri kakufanya wakati yote banapenda kuaminisha batoto kuwa bo bamama ndo biko nafanya jambo yote, ikuwa kuuza mboka, ikuwa kupika, ikuwa kuuza manguo, ikuwa, lakini makuta au fedha inatoka kwa mfuko ya baba, lakini mama ndo ataenda kuuza na anasema nilikuzia kwanza kanguo, vala kwa kilato. Niliuza kwanza hii mboga njoo ile unapendaka. Si unapendaka hii mboga. Mtoto naye ndiye mama ananipendaka niuzia mboga. Ile makuta baba ndio alitosha mwende mkauze mboga. Lakini mama anaenda kuiuza mjina yake. Wakati anaenda kujiaminisha, inafanya anaaminiwa sana. Na hata kama munyumba kifia kusema sauti, baba atapitia mwa mama. Baba banaweza kuwa banamuogopa, lakini hawezi banatii wakati ingine vitu vyenye anasema bataogopa tu, sauti atatupiga, lakini banaenda kutii mama. Juu ya nini? Kwa sababu mama alishachimba mipaka, na wakati alichimba mipaka ile nafasi yote ilishakuwa yake, alishatakasa nafasi. Mu maisha yetu tuanze kutakasa. Mtu ule ana msaidie mtu ule kwa hivyo mueleweshe kila kitu, fanya kitu na amani, fanya kitu na ukweli, fanya kitu na uwazi. Mule mule mkufanya vitu vya mingi ni vile vile na katika kiroho. Kama unabiweza katika kimwili na katika kiroho bitaenda vile vile, abitachana. Kumbuka Deuteronomy anasema vitu vya maana sana. Mwenye kuwa na masikio atafanya vitu vikubwa, lakini ule kona puzia na anafanya mizaa hawezi kuendelea. Maandiko nasema hivi, naongeza Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4 mstari wake wa 30 wa 23 hadi 24. Deuteronomy chapter 4 verse 23 to 24. Deutéronome chapitre 4 verset 23 jusqu'à 24. Anasema nini? Mwangalie sana nafsi zenu, musisahau agano la Bwana Mungu wenu alilofanya nani, wala musifanye sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote Bwana Mungu wako alichokukataza. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni moto unaokula ama unaoteketeza, Mungu mwenye wivu. Usiharibu agano ya Mungu wako, usiharibu agano ya Mungu wako. Itikia agano ya Mungu wako. Wakati unaiachilia agano ya Mungu wako, inaendelea kuishi, inaendelea kuriti ndani ya maisha yako. Usichonge Mungu mwingine, kwa sababu Mungu wako ni Mungu moto unaokula, unaoteketeza. Ni Mungu wa bwivu kumbele watoto yake. Kama ushatengeneza mipaka yako, akishuka alituambia mule Deuteronomy chapter 9 verse 1 kushuka, asema nitatangulia mbele yako kama moto unaoteketeza kwenda kubaharibu na we kukuritisha, we uriti ile tuko hapo ni we uriti Ile magonjwa we uiriti, hapana yo ikuriti, we uiriti. Kama unaisikia unasema magonjwa ikala kimya, magonjwa ikala kimya. Kama tunasema magonjwa kwa jina la Yesu toka, pepo toka kwa jina la Yesu, ulishakumuriti, woko yulu yake, woko na mtawala, woko juu yake. Tunashindwa kufanya command kumapepo kubitu fulani, kwa sababu bio binaturiti, bio binatutawala, maisha inatutawala, fedha inatutawala, kila kitu kinatutawala. Ndio kwa maana ni bio bien kututawala ndio biko na uwezo, bio bien kututawala ndio biko na nguvu juu ya misemo yetu na juu ya maisha yetu. Kumbe leo anza kuangalia, tengeneza mipaka, tengeneza mawazo yako, tengeneza fikira zako. Kama uko na waza juu ya kutajirika, kama uko na waza juu ya kufanya vitu vikubwa, kama uko na waza juu ya kutengeneza mambo makubwa, kama uko na waza kufanya vitu vipya, nini unatafuta kufanya business, anza kuangalia ma relationship. Uangalia ma relation ni ya wapi, ule mwenye tutakuwa naye mu relation, tafuta, tengeneza na watu. Unatafuta kuwa na akili sana, tafuta bale benko mwatua ya vile, sogea, tengeneza mkizazi, saidia batu bote, saidia. Unajua kuko maskini moya eko na akili ya kutajirisha moto, lakini yeye hawezi kuwa tajiri, ila ukimsogelea anaweza kukufanya. Ni mambo unaposha kuielewa. Na kupatia mfano wa mama vile kisa anakalaka na anafikia kutawala nyumba mu watoto. Na kupatia mfano wa rais wa Tanzania aliyopita, alifikia kutawala. Hata hii mama nchi ya Ulaya hii tu kwako inafika kutawala bantu na bantu weko tu ndio ndio. Hata kama banafanya ma election, banafanya banaenda kuchagua, au utasikia kako makelele, au utasikia kako fujo, bile balichagula ndo bile. Ni juu ya nini? Banapewa chakula, masomo bure, bile bitu. Mtu ataleta fujo ya nini? Mbona unapewa kila kitu? Mbona unasaidiwa? Ni vile vile na wewe ukuwe na hatua ya kutengeneza mipaka yako, kusafisha mipaka yako, vile vitu vyote viko nguvu nguvu ubisafishe, na Mungu atakufanya ngome, atakuwezesha. Mkizazi batakusaidia, hata kama ni bachawi bapatie mjina la Yesu, kwa sababu mazuri tunayowatendea madui yetu ndiyo silaha itakayowaua. Hata kama ni bantu babaya, bafundishe batoke mu bubaya, bafundishe baache njia mbaya, baelekeze batajirike. O hapana, no nikibasaidia batajiona, basaidie kwanza. O atavumia munjinangu, avumiemo kwanza. Wakati atavumiamo, na weye Mungu ataweka neema kwako. Wakati atakula wewe unalala na njala, na wewe Mungu atakupatia siku nyingine. Tutoke mu dimension ile tu kwamo. Si batoto ya Mungu, tuko katika ufalme ya watawala. Ufalme ya watawala ni wale watu basemaki kuanguka, ni wale watu baonaki chini, ni wale watu bawazaki vitu vya nyuma, ni wale watu bawazaki vitu vile vyenye bile vya bongo bongo, bali wanaweza kuendelea. Nitawina, nitakula, nitaolewa, nitafanikiwa, nilishapona, nilishaendelea, nilishafanya vitu vikubwa, kuna saa vitu vikubwa, nitauza gari, vitu vikubwa. Hata kama mko naongea muhandisi, hautamsikia hatujui. Yeye kama mko naongea hata muhandisi, yeye kunasema paka maendeleo, unasema paka kufanikiwa, unasema paka vitu huyu naye anajisifia, lakini kama mko msema vile, mtaona anafanya vile venye alianza kusema, lakini mwe mlianza mshonta vile, mtabakia vile. Ufalme wetu ni ufalme wa washindaji, wa kwenda kutawala. Hatuna watumwa tena, hatuna watu wa kulia tena. Anza kwenda unapanua mwakili yako, anza kwenda unapanua mumisemo yako, anza kwenda unapanua mukuona kwako, anza kwenda unapanua mukusikia kwako. Usikuwa na limite. Kama unaona hiki hapa kinakuwa ndio mwisho, tambusha akili. Unasikia hiki akiendeke, tambusha akili, utafikia. Unaweza. Kama beko na tuiba, kama beko na tunyang'anya baraka, kama beko na tufunika pamacho, kwa sababu sisi wenyewe hatuonaki.
Tuanze mbele, tuone mbele shi benyewe, kisha na bo bale benkuya juu kwa kutangaza juu yetu, juu kwa kutupatia, batatupatia vitu vikubwa. Hata masikini ukienda mkumupatia, unamsikia misemo yake ni misemo ya yulu, utamupa kufatana na misemo yake. Nakumbukaga kulikuwaga mlemavu moya, ule mlemavu hao basista wa Katolika wakampatia nkinga ya kujisukuma, wakabambia mimi sina mlemavu. Akakatala, anatembelea kwa tu magoti magoti njo kule anatembelea, akakatala, mimi siko mlemavu, mwenjo balemavu mnaposha mwitembee mwiyo kinga, mimi hapana. Wakasema ah, huyu ni muburi, lakini alikuwa anatengeneza mankinga ya kutembea hapo watu wazima, yeye kuna itengeneza. Aliuza moto, alijenga nyumba, alikuwa na watoto, alikuwa anafanya kazi, anatembea kasa yote pa moto. Sijui hapa sasa niko na sasa zingine ashauza na gari. Mlemavu. Lakini weye juu ya ulemavu moya, juu ya kiungo kimoya, juu unajikuta sema sikalaki na akili, unajikuta sasa sijuaki kuchuuza, sijuaki kusema, sikusomaka, sikufanyaka hivi, ndio unajikuta sasa siwezi ama juu macho na kuwa mubaya sana, siwezi kuolewa. No, no, tambusha akili yako. Abrahamu alizeeka sana, lakini alizala. Na weye tambusha akili yako, panua mipaka yako, takasa mipaka yako. Maombi ya hii juma ni Mungu atutawalishe, atufanye tutawale. Naanza kupanua na wewe akili, ndio ufikie mwile hatua, ndio ufikie mwile dimension, ndio ufikie mwile condition, ndio ufikie mwatoma fulani. Usikuwe mtu wa kufanya kama unasikia mtu yuko nasema mimi nitaendelea, nitafanikiwa, uanze kusema ah, huyu naye ni kujisifu. Toka mwile akili, kwa sababu bale banaendeleaka ni bale banapangaka na bale banakuwa na decision ndio banaendeleaka. Bale batu wa kurudia nyuma banabakiaka nyuma. Mugari unapenda kuikala nyuma, mkanisa unapenda kuikala nyuma, fashion unapenda kuikala nyuma, spiritually maisha yako yote utaanza kuwa nyuma. Na mkizazi baba baanze, utakuwa nyuma. Toka mwile dimension kwa mu dimension ya sasa, na Mungu atakupa neema. Bwana abariki neno yake. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Merci beaucoup. Mubariki.